Eti ni la Kimakonde au ni la Kichaga? Mama Dangote kakiwasha, it's all about UNO. Siku ya jana tarehe 25 ya mwezi Oktoba mwaka 2019, nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz ambaye ndiye CEO wa Wasafi Media, Wasafi Records na makampuni yote ambayo yanapatikana ndani ya Wasafi. Alikuwa pale headquarters na alikuwa anacheza ngoma ambayo wewe ulikuwa unaiomba kwenye kipindi cha We Play ndani ya Wasafi TV. Watu wengi sana waliomba ngoma zao. Kuna mmoja aliomba ngoma ya Alikiba aje Diamond Platnumz akasababisha pale mimi akaicheza kiroho safi kabisa bila kukunja, na mwingine akaomba ngoma ya Hamisa Mobetto ambaye ni baby mama wake, pia akaicheza, inaitwa Nsesema aliyomshirikisha Whozu, akaicheza pale kiroho safi kabisa. So jamaa ana roho kabisa ya kukunja. Sasa kitu ambacho kilitustajabisha watu wengi ni baada ya kuona Mama Dangote, mama mzazi wa nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, akiomba ngoma ya UNO kutoka kwa Harmonize Monenga Hamo Mapenzi Makonde Halisi kutoka huko mkoani Mtwara. So anaonekana kwamba anaikubali sana hiyo ngoma baada ya Harmonize kuiachia rasmi. Ilikuwa ni tarehe 24 ya mwezi Oktoba mwaka 2019. So Mama Dangote akaomba ngoma ya UNO kutoka kwa Harmonize, akamwomba Diamond Platnumz amchezee, lakini Diamond kozi ngoma haina video, lakini ingekuwa na video angeicheza, haina video na kipindi kilikuwa live ndani ya Wasafi TV. So ngoma ikakaushiwa hivi kwa sababu haikuwa na video, lakini video yake ingekuwepo, Diamond Platnumz na imani kabisa angeicheza cause ni mzungu wa roho, jamaa ana roho ya kukunja. So kitu hicho kidogo kimetustajabisha watu wengi baada ya kuona Mama Dangote ameomba ngoma ya UNO kutoka kwa Harmonize Monenga Hamo Mapenzi Makonde Halisi kutoka huko mkoani Mtwara. Bila shaka ngoma hii imekubalika kwa kweli, tuongee ukweli tu, ngoma imekubalika, watu wengi sana wameikubali, ni ngoma kali, ni ngoma fulani hivi la kuchezeka chezeka. Unaambiwa humo ndani uno likiteguka huwezi kutembea, Masai rukaruka analinyenyekea, chumbani kwenye shuka linanitetea, mzungu kaweuka limemkolea. Basi kata taratibu usijepata ajali, uno la chibu chibu limemkondesha Zari, uno la Raisi alinaga mfupa kabisa, ila ukienda DRC kuna kina Fally Ipupa. So ngoma ni kali. Harmonize humo ndani ameandika, ameimba vizuri kabisa. Hongera sana Harmonize Monenga Hamo Mapenzi Makonde Halisi kutoka huko mkoani Mtwara, Mauta Tandahimba, mheshimiwa mbunge, huenda tutamwona mjengoni siku zijazo. Up to now, mpaka muda huu unavyokupa taarifa hii, ngoma hiyo iko number 1 on trending nchini Tanzania, imeshika namba 1. Hongera sana Harmonize Monenga Hamo Mapenzi Makonde Halisi kutoka huko mkoani Mtwara. Watu wengi sana tulikuwa tunamtegea Harmonize kwenye ngoma ya kwanza. Je, atafanya maajabu gani? Ingebuma kiukweli, watu wengi sana wangemcheka cause ndo amejengua WCB Wasafi, then goma lake ndo hivyo limebuma, limefloat, na kuna baadhi ya watu wanadai kwamba ni upepo wa mwanzo mwanzo tu, lakini siku zinavyoenda basi mambo yatazidi kwenda shagala bagala. Aliipigia promo sana ingoma, so mapokezi yake nilitegemea kuyaona yakiwa hivi. Light kama mapokezi yake kidogo yangekuwa hafifu, basi mimi ningekuwa moja kati ya watu ambao cause mimi waga naongea ukweli, ningekuwa moja kati ya mtu ambaye Harmonize angenichukia kwa haraka sana, lakini ngoma imefanya vizuri sana, ni ngoma na nusu, ngoma ni kali. Nilipoisikiliza tu kwa mara ya kwanza nikajua au nikahisi hapa kuna kitu na ngoma itafanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na Afrobeats kwa ujumla barani Afrika. Cause nowadays watu wanapenda kucheza wakienda club, goma likipigwa basi wa hang out nalo na vitu kama hivyo, na goma kweli ni la kuchezeka. Tarehe 24 tulikuwepo pale Paparazzi Bar and Lounge jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kule Masaki, na kiliwaka baada ya ngoma kupigwa. Kiukweli nilichokiona sikuamini macho yangu, nilichokiona sikuamini macho yangu. Watu walivibe nalo, wadada walionyesha mauno yao mpaka nikaamua kufumba macho, cause vitu kama hivyo ukizoea kuvionaona unaweza ukapofuka ndugu yangu. Ngoma ni kali, hongera sana Harmonize na uongozi wako wote wa Konde Music Worldwide. Hakika hii ni burudani tosha. So mimi nawaombea mema, namwombea mema kijana wetu Harmonize aendelee hivi, na kuna tuzo amechaguliwa huko, basi aweze kuchukua tuzo hiyo, aiwakilishe vizuri hii East Africa yetu, tuzidi kutambulika barani Afrika na duniani kote kwa ujumla. Ebane, jina langu naitwa Middlesimba. Nitakuacha kutazama baadhi ya matukio ambayo yalitokea kule maeneo ya Paparazzi Bar and Lounge jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kwenye usiku wa UNO. Kabla Kupeleka utazame baadhi ya video na matukio ambayo yalitokea hiyo tarehe. Kwanza kabisa mtazame ili tangazo, ni tangazo moja zuri sana, then utaona hizo video. Ebane, naitwa Middle Simba.
Kama ni Insta Live, kama ni Snapchat, popote pale, au sio? Na uno juu. Tunahesabu kuanzia 5, au sio? 5, 4, 3, 2, 1.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middlesimba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Au unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middlesimba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time.